Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kwenye mtandao na nikaona hili hatuwezi acha.
Hey.
Unajua wakati tunapita pita kwenye Facebook, nikaona mwanadada mmoja ameandika mimi amenishinda huku kwangu.
Twende nalo. Tungane nayo. Nani?
Eti bwanangu na lollipop hawachani.
Ai. Lollipop ila lawa lawa.
Mimi nilicheka nikaisha. Lollipop.
Lawa lawa. Hii ya watoto.
Ati bwana kwanza akija nyumbani ana lollipop mdomoni.
Ngoja nakuuliza, hii ya watoto inakuwaga na kijiti?
Oh. Mmeshinda namna gani?
Si ndio nakuuliza hii ya kijiti? Mtu mzima.
Aya. Aya.
Sio ati amenunulia mtoto.
Na sasa analia anasema mimi ninakerwa. Sijui nimwambie vile ananibo ama nisimwambie. Alikuwa anauliza tu kwenye Facebook ati watu wamshauri. Mimi nikauliza kweli kuna mwanaume tu na yani tuna heshima zako utakuwa na kila siku na lollipop kutoka job.
Huyo ni bibi yake analia.
Habari zenu? Mmeshinda namna gani?
Mshindaji.
Sasa toto.
Ai.
Sasa ni wewe utakula lollipop.
Ama ni mtoto. Fanya hivi.
Alafu anaweka mpaka stock kwa bedroom. Unajua weekend pengine
Anakuja na zingine extra.
kwa mfuko. Unajua kuna vitu wanaume, ukiona mwanaume anakula unashtuka.
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Kwanza kwa barabara, lollipop. Is it wrong?
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Huu ni bibi ana complain. Anataka kusaidiwa.
Yes. Anasema hajui vile ata address, manake hiyo tabia inambo.
Okay, kabla nimsaidie, hii tabia nimeona hata kuna wanaume wengine. Hako kwa barabara tu na mahindi ya kuchoma.
Amaindi ni sawa.
Lakini sasa ai. Okay.
Ndizi ndio shida pia. Onyezalire mwa khumuhanda nochenda omundu musatsa. No.
Fanya hivi. Wacha tusaidie mama kwanza. Hapo naona kuna shida.
Turudi kwa lollipop. Kesho Is it wrong?
Lakini sio yeah, it is wrong. Wewe niambie, mtu mzima na akili zako. Mtoto ndio huyo kwa nyumba, wewe unaingia tu ndio wewe.
Anakula mali yake.
Fanya hivi. Nataka kumsaidia mama vizuri. Aende shopping. Akifika shopping, achukue clips, achukue popcorns, achukue, unaona zile wanakulaga zile ziko na sponge sponge. Zile unanunulia kina Miles. Sasa sponge sponge hiyo na hizo hizo anunue hizo. Soma hizo vitu zote nimesema hizo. Sikusanywe zote. Alafu siweko kwa basket. Na zilapiwe vizuri, ampelekee. Akikuja na hizo malolipop zake amwambie nimekuongeza. Kula, wewe ndio mtoto kwa hii nyumba. Kula.
Wewe unataka vita ianze kwa nyumba ya mwenyewe?
Vita gani? Sasa hiyo ndio ligi yako. Si hakuna.
Japo list kuwe mrefu. Wacha tu deal na hii lollipop. Shida iko wapi?
Hapana. Hiyo si okay, hapo ndio nakwambia badala utafute hiyo shida yote kuijua itakuwa ngumu.
Shida anakula mali yake pole pole.
Sa mwenyewe hajasema shida. Ameamua kae hivyo, muongezee. Sababu sio ni ligi ya watoto hiyo, muongezee. Alafu kesho mnunulie mpaka mbano. Mwambie kaa hapo nje.
Okay, are you serious kwamba lollipop ni za watoto?
Yes.
No, na mama.
Okay, wacha nikwambie.
Na mama. Mama ni sawa.
Ngoja Songo, ngoja nikwambie.
Mama ni sawa kilamba lollipop.
Mtu mzima, ngoja nikuelezee.
Can you answer my question?
Yes.
Ni sawa kwa kina dada wao kumumunya lollipop? That is okay. Hapo.
Wasichana sawa.
Sawa.
Alafu isikue ati too much.
Mazoea.
Lakini umesikia ya huyu amezoea, yani yake itoki kwa mdomo.
So, mwanaume kulamba lollipop mara moja si vibaya. Mazoea ndio mbaya.
Wacha ufale.
No, sitakuuliza. Wewe umesema mazoea ndio mbaya, nakuuliza mara moja ni sawa.
Mara moja ni sawa. Hata mimi sina munyaa mara moja.